Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Tumeanza Kwaresima, ni kipindi cha siku 40 cha kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma. Wazo linalotuongoza katika Kwaresima hii, 40 ni mwarobaini, 40 ni mwarobaini. Na leo tunajiuliza kwa nini 40? Katika maisha ya kawaida watu wanarejea kwenye namba 40, za mwizi ni 40. Lakini kuna na methali ya Kiingereza ambayo inasema life begins at 40, yani maisha yanaanza kwenye umri wa miaka 40. Huo ni muda wa off time, muda wa mapumziko, unawaza yaliyopita na kupanga yajayo. Ni kipindi cha kutathmini. Sasa kwa nini 40? 40 ni namba pendwa katika Biblia, ni namba ya kibiblia. Namba 40 imerudiwa mara 146 katika Biblia. Kwa hiyo ni namba ya kibiblia. Pili ni namba ya kiteolojia. 40 inapatikana kwa kuzidisha 5 na 8. 5 mara 8 ni 40. 5 katika Biblia ni neema, na tumepewa neema juu ya neema. Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Lakini 8 katika Biblia ni mwanzo mpya. Ina maana kipindi hiki ni cha kuanza upya, kubadili mambo. Sasa kwa nini 40? Nina sababu saba. 40 inaashiria maandalizi. Tunasoma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku. Yesu anatupa mfano wa kufanya maandalizi. Kabla hajaanza shughuli yake ya kuhubiri, alijiandaa kwa kufunga ili aweze kukabili vishawishi, aweze kumkabili shetani na aweze kufanya kazi yake vizuri. Kumbe ni maandalizi. 40 inasimama badala ya maandalizi. 40 inamaanisha maandalizi. Na sisi tunajiandaa kumpokea Yesu mfufuka kwa siku 40. Ina maana ni wiki 6. Ya pili, point ya pili ni utakaso, purification. Ya kwanza ilikuwa ni maandalizi, preparation. Ya pili ni utakaso, purification. Tunasoma Kutoka sura ya 24 mstari wa 18. Musa aliingia ndani ya wingu, akaupanda mlima, akashinda siku 40 mchana na usiku bila kula mkate wala kunywa maji, kadiri ya kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 28. Baba wa kanisa Peter Chrysostome anasema Musa mwenyewe alitakaswa na kuweka huru kwa mfungo wa siku 40, mwili wake wote ukawa na muonekano wa utukufu. Tunajiandaa ili tuwe na muonekano wa utukufu, ili tuweze kung'ara, ili tuweze kufuka na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ya tatu ni uangalizi ama majaribio, probation. Tunasoma kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 4. Yona alianza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Yona huyu alikuwa amekataa wito wa kwenda kuionya Ninawi, kuwaonya watu wa Ninawi, mpaka akamezwa na nyangumi siku 3. We fikiria, Yona anarudi nyumbani, anamwambia mkewe, nilikuwa kwenye tumbo la nyangumi siku 3. Mke gani atamuelewa? Anasema ulikuwa kwa mpango wa kando, alafu unaniambia ulikuwa kwenye tumbo la nyangumi. Nyangumi gani huyo? Lakini Yona baadaye akaenda akawaonya na kuambia watu wa Ninawi wafanye toba, baada ya siku 40 nao utaangamizwa. Kwa hiyo Ninawi ikawa katika uangalizi. Mungu alikuwa anaona wanachokifanya, wakajipaka majivu, wakavaa magunia, wakafanya matendo ya toba na Mungu akawahurumia. Na sisi ni kipindi cha uangalizi, ni kipindi cha probation, ni kipindi cha kufanya toba, lakini Mungu anataka kuthibitisha. Ndiyo ni kipindi cha kuthibitishwa.
Ni kipindi cha kufanya toba kwa makosa tuliyoyafanya. Nne ni subira, patience. Siku 40 inabainisha subira, patience. Tunasoma Kutoka sura ya 16 mstari wa 35. Na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40, hata walipofikiria nchi iliyo ya watu wakala ile mana, hata walipofikiria mipaka mwa nchi ya Kanaani. Yaani miaka 40 wanazunguka zunguka, ni miaka ya subira, miaka 40. Namba 40 ni namba nzuri ambayo kwayo mbingu zinafunguliwa. Namba 40 ni namba ambayo uadilifu wa Nuhu unalindwa na wana wa Israeli. Lakini tunahitaji subira ili tufufuke na Yesu. Namba 40, uvumilivu, uvumilivu ula mbivu na subira yavuta heri. Inabainisha subira. Lakini tano, inabainisha adhabu ama punishment. 40 ni siku za mafuriko. Tunasoma Mwanzo sura ya 7 mstari wa 4. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku. Lakini kabla ya mafuriko Mungu alifungua dirisha la mabadiliko, dirisha la kujitafakari, lakini wana wa Israeli hawakufanya hivyo. Mungu alitoa miaka 100 kwa kizazi hicho, wakati safina inatengenezwa. Waliona safina inatengenezwa, lakini hawabadiliki. Mungu alikusanya wanyama ambao walikuwa ni wengi na watu hawajawahi kuwaona, lakini watu hawakufanya majuto. Mungu alianzisha amani kati ya wanyama walao wanyama wengine, wanyama wanaowinda na wanyama wanaowindwa. Akaanzisha amani, akaweka pamoja ili watu waone hilo waweze kutubu, lakini wapi, hawakutubu. Akawapatia siku 7, lango limefunguliwa, lakini wapi, hawakujuta, hawakutubu. Na Mungu akatoa adhabu. Ni kipindi cha kujiandaa kukwepa adhabu ya Mungu, kukwepa mkono wa chuma wa Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwenye huruma, lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye haki, ana ghadhabu, ana hasira. Ndio maana Wahaya wana methali inasema mzaira abimbwa tatanaka, yaani mzazi anahisi kichefuchefu lakini atapiki, lakini anahisi kichefuchefu. Sita ni penitence, majuto na toba. Tunasoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 mstari wa 8. Akasimama akala akanywa, na kutokana na nguvu ya chakula hicho akasafiri kwa muda wa siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mwenyezi Mungu. Huyu alikuwa ni Elia. Elia baada ya Mungu kumtumia kufanya maajabu na moto kushuka toka mbinguni, Elia alikuwa amechoka, alikuwa amekata tamaa. Elia akaamua kwamba sasa hivi nife, amekata tamaa na akaamua kutokula. Malaika wa Bwana akamtokea akampatia mkate uliochanganywa na majivu. Majivu ni ishara ya toba, na akaweza kutembea kwa mkate huo kipindi cha siku 40. Na sisi hayo majivu tunayopakwa ni ishara ya toba, ni ishara ya majuto. Kuna mwizi mmoja alikamatwa akapigwa sana na wananchi usiku wa manane. Bahati nzuri polisi wakamuokoa wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali akalazwa, akapewa matibabu, lakini alikuwa na hali mbaya, alikuwa amepigwa hasa. Akawaambia wamwitie padri. Wakasema padri yuko mbali zaidi ya kilomita 20. Wakasema asubuhi tutamuita padri. Yule mwizi akasema nakufa. Akawa anamwambia sister, mimi nimetenda mambo ya ajabu, nimeiba. Sister akasema mimi usiungame kwangu, mimi sio padri. Piga Fatuma, nimeiba simu, nimefanya nini? Palikuwa na mgonjwa mwingine akasema huyu Mungu wangu, haya yote aliyataja akifa ataenda mbinguni kweli? Mambo yote haya. Kwenye saa 10 za usiku mwizi akakata roho. Basi wakatoa mwili wakaupeleka mochwari. Yule mgonjwa mwingine akaota ndoto, akaota yule mwizi anahukumiwa. Mabaya yake yalikuwa ni mazito kuzidi mema. Lakini wakati analia machozi, sister alipangusa machozi yake kwa kitambaa kikaloa. Akapangusa kwa kitambaa cha pili kikaloa machozi. Sasa kwenye ndoto malaika akaweka kitu kwenye upande wa mema, mema ya mwizi yakazidi mabaya yake. Mgonjwa akauliza, umeweka nini? Akasema nimeweka vitambaa viwili vya sister, vilikuwa vimejaa machozi, Machozi ya majuto. Ni kipindi ambacho na sisi tunaomba tufanye machozi ya toba, tufanye majuto. Saba, namba 40, namba yetu pendwa, inabainisha utume wa Yesu baada ya kufufuka, post resurrection ministry. Kulikuwa na siku 40 kati ya ufufuko wa Yesu na kupaa. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3. Alijionyesha kwa udhibitisho mwingi ya kuwa yu hai baada ya mateso yake. Kwa muda wa siku 40 aliwatokea na kusema nao juu ya ufalme wa Mungu. Siku 40. Kwanza hawa mitume walikuwa wana msongo wa mawazo kwa yale walioyaona, yale yaliyotokea kwa Yesu. Lakini pili, walikuwa wanaogopa yajayo, walifikiri wao watashambuliwa. Kwa hiyo Yesu akatokea kuwaliwaza, kuwafariji, kuwapatia ushauri na saa na kuwatia moyo ili wafufuke naye. Na sisi tunapojiandaa kipindi hiki, tunajiandaa ili baadaye tufufuke na Yesu. Tusiogope ufufuko. Katika maisha kuna watu wanapenda mambo yawe vile vile, wanaogopa ufufuko, wanaogopa upya, wanaogopa mabadiliko. Kuna kijana mmoja mzungu, kijana mdogo tu, alikuwa anamfuga paka. Sasa paka wake akaaga dunia, akafariki. Basi mama akampatia rambirambi, kaka yake akampatia rambirambi, mdogo wake akampatia rambirambi, mkubwa wake akampatia rambirambi, akafurahi sana, akapata hela nyingi rambirambi. Sasa daktari anapita pale, katoto kakamwomba rambirambi. Daktari kucheki, kumbe paka alikuwa amezirai, alikuwa kwenye koma tu. Akampeleka kwenye yule mtoto, akaona kwamba atakosa rambirambi, akaanza kusema kiue, uwa kabisa. Ni kama mtoto aliogopa ufufuko wa paka. Na sisi katika maisha tusiogope ufufuko, tufuke pamoja na Yesu. Kuna watu wengine wanataka mtu aendelee kuwa mbaya ili wapate mtu wa kusimulia, wapate kuongea juu yake fulani, ni mbaya tu, hawezi kubadilika. Lakini akibadilika, kuna ambao wanachukia. Kuna watu wanaopenda wengine wabaki maskini, wakitajirika ni kama wanachukia. Mtu aliye maskini akitajirika ni ufufuko. Mtu mwenye tabia mbaya akianza kutenda mazuri ni ufufuko. Tusiogope ufufuko kama huyo mtoto. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, namba 40 inabainisha mambo 7 ambayo kwa Kiingereza nilivyosema yanaanza na P, preparation, maandalizi; purification, utakaso; probation, majaribio ama uangalizi; Namba 4, patience, subira; Namba 5, punishment, adhabu; Namba 6, penitence, majuto, toba; Na namba 7, post resurrection ministry, utume wa Yesu baada ya kufufuka. Na kutakia Kwaresima njema na kutakia siku 40 za kufunga, za kusali na kutoa. Tumsifu Yesu Kristo.